Uwekezaji wa sekta ya kilimo cha pamba unatajwa kuwa ni nguzo muhimu ya kukuza uchumi, hususan kwa vijana ambao wanamaliza elimu yao katika vyuo mbalimbali na wale ambao wako majumbani. Hivyo wito umetolewa kuacha kwamba vijana hapa nchini wanaongeza uwekezaji katika sekta hii ya kilimo, na serikali pia inaongeza swala zima la mambo ya umwagiliaji ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo chenye tija. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Chama cha Wanunuzi wa Zao la Pamba nchini TCA, ambaye pia ni meneja mkuu wa kiwanda cha kuchambua pamba cha Alliance Ginneries, alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake juu ya mustakabali wa kilimo chenye tija na changamoto zinazoikabili sekta hii.
Boaz Ogola, katibu wa Chama cha Wanunuzi wa Pamba Tanzania, lakini pia ni meneja mkuu wa Alliance Ginneries, mmoja wa wanunuzi wa pamba nchini. Msimu wa ununuzi wa pamba iliyoanza mwezi wa 5 ni kama tunamalizia sasa hivi, tuko kwenye wiki ya 23, kwa cha wiki ya jana ambayo ilikuwa wiki ya 22, na mpaka wiki uliopita kiasi cha pamba iliyokuwa imenunuliwa ni milioni 143. Tofauti na pamba tuliokuwa nayo mwaka jana ambao kwa wakati huo tulikuwa na milioni 200 na karibu 270. Kwa kifupi ni kwamba ninachotaka kuelezea ni kwamba uzalishaji umepungua mwaka huu na wanunuzi wa pamba ni wale wale. Sasa changamoto tuliopata mwaka huu, moja ni baada ya zao kupungua na baada ya wanunuzi kuongezeka na uhitaji kuongezeka, ikabidi pamba ile inunuliwe kwa ushindani. Kwa upande mmoja wakulima wamenufaika kwa sababu bei ambao tulikuja nayo kama bei elekezi tulikuwa na bei 1150, lakini tukaishia kwa bei 1600. Lakini kuna maeneo ambao bado pamba inapatikana kidogo kidogo kama maeneo ya wilaya ya Meatu, wilaya ya Kishapu, wilaya ya Maswa kidogo. Kuna wakulima wamenufaika, wamepata kama bei 1700 na 720, kiasi kama hicho. So ilifika wakati pamba watu wana negotiate bei, wanaangalia, na mwisho wa safari tunataka mkulima ndiye anufaike. Kwa hivyo wanunuzi, soko la kimataifa ikaendelea kuporomoka, ilifika mpaka senti 67 wakati tunafanya hesabu ya mtiririko mkokotoo, ilikuwa senti 72, ikaenda mpaka 75, baadaye ikashuka mpaka 67. Pindi bei inashuka, bei ya mkulima ikaendelea kupanda. Kwa hivyo tafsiri yake ni kwamba wanunuzi wameambulia hasara kwa mwaka huu, hawajatengeneza hela, lakini mkulima amempata motivation. Kwa hivyo nina uhakika mwaka huu watalima zaidi ili wapate hela zaidi. Lakini kingine ambacho kilijitokeza mwaka huu ambao inapaswa tukafanyia kazi kabisa ni ubora ya pamba ilishuka sana. Ukiangalia kwenye utafiti ambao bodi wanafanya pale ya matokeo ya maabara, unapata gani minus a half, gani minus three quarters, hiyo sio nzuri. Lakini pia ukiangalia kwenye paramita zao wanaoangalia ni kuna kama pamba imevunwa na natural contaminants kama maeneo ya Maswa, Meatu, pamoja na ukienda paka Kishapu, Igunga, wakulima wamekuja na kasumba ya kuchuma pamba pamoja na yale makoko. Sasa yale makoko yamepimwa kwenye kilo kama pamba, ikifika huku kwetu ni kama ni uchafu tu. Kwa hivyo ile ni kitu cha ambacho elimu inatakikana kifikishie tuwafikishie wakulima elimu ile, ili pamba wanaovuna tuvune pamba kwa utaratibu na ambao tulikuwa nayo siku za nyuma, ambao kulikuwa na mfuko wa kuwekea pamba sio makoko, kwa na chuma pamba sio makoko. Sasa yale yanatutia hasara wanunuzi wa pamba, lakini pia inaleta uharibifu kwenye mashine zetu, kwa sababu ule makoko wale zile makoko hazina kasi yoyote kwenye jinari, lakini pia uwezo ukafanyia kazi yoyote. Kwa hivyo ni vitu vya kutupa tu. Sasa umenunua makoko kama pamba unatupa, kwa hivyo ni hasara, inabidi tukaipigia kelele sana. Lakini pia utunzaji wa pamba pia bado Hitajika tuangalie jinsi gani ya kutunza pamba yetu ili tuuze pamba yenye ubora.
Lakini tafiti mbalimbali zilizofanywa na serikali pamoja na wadau wengine wa sekta ya kilimo inaonyesha kilimo cha kutumia jembe la kukokotwa na ng'ombe pamoja na jembe la kutumia mikono bado linafifisha mkulima kufikia hatua ya uzalishaji wenye tija.
Sisi kama Alliance Ginneries tumejiandaa, lakini kwenye mfumo wa BBT ambao sisi tuliweza kununua matrakta 15, ninaona jinsi gani ambapo tunapata uhitaji wa tractors kuna hao wakulima, inaonyesha kwamba kwa kiasi fulani wamehamasika kulima, na sisi kama Alliance Ginneries tuko tayari kutoa huduma, lakini sio kama Alliance peke yake, pia hata wanunuzi wengine. Nijua jana tulikuwa kwenye kikao cha wanunuzi na baadhi ya viongozi wa chama chetu. Uhitaji wa tractors uko juu sana, yamaanisha wakulima wamepata hamasa ya kulima na kuzalisha pamba zaidi. Kwa hivyo sisi kama wanunuzi wa pamba ni faraja kwetu, kwa sababu naona kama kuna matumaini makubwa kule mbele ya safari, wakulima wakilima wakipanda, na Mwenyezi Mungu akitujalia hali ya hewa imekubali, basi tuna uhakika wa kupata zao la kutosha.
Sasa hivi tunaelekea kwenye maandalizi ya kilimo. Tuko kwenye maandalizi ya kilimo, lakini umuhimu wa mkulima kuzingatia kanuni za kilimo cha pamba katika hatua za awali pamoja na uandaaji wa mashamba na uhitaji wa pembejeo. Kitu gani ambacho mkulima anapaswa kizingatie kwa hatua hizi za awali kabisa katika uandaaji na ulimaji wa mashamba ya zao la pamba?
Ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba tuko kwenye wakati wa kilimo na mkulima anapaswa aandae shamba lake, na bila shaka pia hata kabla sijaendelea nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Bodi ya Pamba kwa hatua wamechukua kupitia program ya BBT ambao wameajiri wataalamu wako vijijini. Moja ya kazi kubwa walienda kufanya validation ya mashamba ambao miaka ya nyuma tulikuwa tunapata shida kwenye kupeleka pembejeo. Walifanya tathmini, wakazungukia wakulima na wakaja na takwimu ya kutosha kiasi ambacho kinaweza kutusaidia ili mkulima apate pembejeo, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunakisia tu, lakini sasa hivi wamezunguka vijijini na wakajua exactly mahitaji ya hawa wakulima, mbegu wanahitaji kiasi gani. Kwa hivyo tumepiga hatua pale, lakini kingine pia wamezunguka vijijini kwa kuwasaidia wakulima kwenye maandalizi ya mashamba yao. Moja ni kukata yale masalio ambao wamefanya na kuondoa yale masalio, lakini pia sisi kwa sababu tumepeleka matractors pale, basi wanafundisha wakulima muda gani muda wa kulima na muda gani wa kuandaa shamba, na kabla hujaandaa shamba, sehemu ya kuandaa shamba ni nini? Moja ni hiyo kuondoa masalio, lakini pia kuclear shamba iwe nzuri, baadaye unapeleka matractors wanalima. Lakini pia kuna maeneo tayari tumeshapeleka mbegu na kwenye vyama vya msingi na.
Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Kasoli, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu, Sitatuma, STV.
Ziwa Victoria ndilo kubwa la kitropiki duniani na kubwa kuliko maziwa yote Afrika. Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, taasisi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inayoratibu maendeleo endelevu ya Ziwa Victoria, imepanga kuzindua Siku ya Ziwa Victoria mwezi Novemba kuanzia tarehe 25 hadi 29 mwaka huu wa 2024. Miongoni mwa shughuli zilizopangwa kwa ajili ya tukio hilo la kihistoria ni shughuli za kusafisha mazingira, kongamano la kisayansi, utalii ikolojia, mijadala ya wadau katika kuelimisha jamii, utunzaji wa mazingira na ikolojia ya Ziwa Victoria, maonyesho ya biashara na utamaduni wa kanda ya Ziwa Victoria. Kauli mbiu ya siku ya uzinduzi wa Siku ya Ziwa Victoria ni tufufue na tustawishe, tuungane kwa mustakabali wa Ziwa Victoria. Shirikiana nasi kupitia Katibu Mtendaji Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria kwa barua pepe lvbc@lvbcom.org. Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, watu wa moja, hatima moja.